Historia ya mziki wa kizazi kipya. Bongo Flava ni jina mbadala la mziki wa hip hop ya Tanzania. Mtindo huu ulianzishwa kwenye miaka 1990, hasa ukiwa kama mwigo au utokanaji wa hip hop kutoka Marekani, ikiwa ni ongezeko la athari ya muziki wa reggae, R&B, Afrobeat, dancehall na mitindo ya asili ya Kitanzania kama vile taarabu na dansi, muunganiko ambao umeunda mtindo wa pekee wa muziki. Mashairi kwa kawaida huwa kwa lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Jina la Bongo Flava ni tokeo la matini yaliyoharibiwa kutoka Bongo Flava, ambapo bongo ni wingi wa neno ubongo, ambapo mara nyingi huchukua nafasi ya kutaja jina la utani la Dar es Salaam, jiji ambalo aina ya mtindo huu inatokea. Wakati mwingine humaanisha pia nchi ya Tanzania. Katika Bongo Flava, istilahi ya bongo inaweza kutaja zaidi maana ya ujanja ujanja wa mtaani ya msela au masela wingi wake. Istaili ya Bongo Flava ilitajwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1996 na Radio 1 99.6 FM, moja kati ya redio za kwanza kabisa za binafsi nchini Tanzania. Director wa radio Mike Mhagama, ambaye alikuwa akijaribu kutofautisha kati ya muziki wa R&B na hip hop wa Marekani kupitia kipindi chake maarufu cha Radio DJ Show, ambapo enzi hizo vijana chipukizi walikuwa hawajaanza kutamba kwa mitindo yao wenyewe. DJ Show kilikuwa kipindi cha kwanza cha redio kukubali wanamuziki vijana wa Kitanzania wenye asili ya muziki wa Marekani wakijieleza wenyewe kupitia uimbaji wa rap. Alisema hewani, nikimnukuu, anasema baada ya kusikiliza kibao cha R&B Flava kilichoitwa No Diggity kutoka Marekani, sasa inakuja Bongo Flava kutoka kwa Unique Sisters kutoka hapa nyumbani. Baada ya kusema hivyo katika kipindi, istilahi hii ya Bongo Flava ikanasa hadi leo. Asili ya mwanzo kabisa na jinsi Bongo Flava ilivyoanzishwa nchini Tanzania ni kutokana na Taji Liundi akiwa kama kiini cha hadithi hii. Kifupi, hakuna asili bila yeye. Taji Liundi pia anajulikana kama Master T, mwasisi, mwanzilishi na vilevile mtayarishaji wa kipindi cha DJ Show. Alianza kupiga nyimbo za wasanii wa ndani tangu mwishoni mwa miaka 1994. Mike Mhagama baadaye akajiunga na kipindi akiwa chini ya ukufunzi wa Master T. Aliendelea na kutangaza kipindi hicho peke yake hata baada ya Master T kuondoka Radio 1 mnamo mwaka 1996. Bongo Flava ilikaa vizuri sana hata kabla ya rekodi za video au sauti. Vijana mjini Dar es Salaam walikuwa wakirapu ufukweni mwa bahari kupitia matamasha mbalimbali ambayo yameandaliwa na Joseph Kusaga ambaye anamiliki Mawingu Disco The Queen, baadaye Mawingu Studio na sasa ni Clouds Media Group. Matamasha ya ndani yalichukua sura mpya rasmi baada ya kuanzisha mfululizo wa shindano la Yo Rap Bonanza ambalo lilikuwa likichochewa na DJ Kim and the Boys Magomero. Baadhi ya vijana walikuwa wakijipanga au kujiita majina ya kutunga au kundi fulani. Baadhi yao walikuwa wakijitegemea au kujiweka katika kikundi fulani katika tukio hilo, ili mradi wapate nafasi ya kukamata maiki. Mmoja kati ya waliowahi kutamba katika mashindano ya kushika maiki mwanzoni mwa miaka 1990 ni pamoja na Adili au Niga One. Msanii maarufu wa kwanza wa mtindo huu aliyewahi kuiga ngoma za Marekani ni Salehe Jabiri ambaye alirapu kwa Kiswahili kupitia biti ya Vanilla Ice, Ice Ice Baby.
Na kuenzi vibisho vya mitaani vyote vyone mshenzi, asijali Honda wala Mercedes Benz. Mpaka hapo sina haja kuendelea. Hii maana opipiko kules basi kama hii maana inakufanya wewe kushangaa shangaa eferi, sababu mimi sikichaa nakupa vyote unavyotaka kuvijua about. Nina kibali kwa noti my nigga.
Ya Kiswahili katika rap. Toleo lake lilikuwa maarufu, lilivunja rekodi na kuweza kupigwa hata katika redio ya taifa ya Tanzania. Ulikuwa wimbo wa kwanza wa rap ya Kiswahili kupaa anga ya Tanzania. Moja kati ya makundi ya mwanzo kabisa kurekodi na kupeleka CD Radio 1 ili irushwe ilikuwa bendi ya Mawingu, kundi ambalo lilitamba sana mwanzoni mwa miaka 1994. Walirekodi katika studio za Mawingu. Wanachama wake walikuwa kina Othman Njaidi, Eliud Pemba, Korumba Mwingira, Sindila Asei Anjera, Robert Chua, Boniface Kilosa aka DJ Bon Love na baadaye Pamela ambaye aliimba kibao chao kilichovunja rekodi cha R&B au rap Oya Msela.
Wimbo ulikuwa maarufu mno na baadaye hilo neno likabaki hadi leo. Bendi ya Mawingu hujadilika kama waanzilishi wa radha aina ya R&B ya Bongo Flava. Da Young Bob ilikuwa kundi la kwanza la hip hop ya kweli kurekodi na Mawingu Studios chini ya utayarishaji wake DJ Bonlove. Ilikuwa kundi la kwanza kupigiwa kibao chao katika redio ya binafsi nchini Tanzania.